Ligi ilikuwa ngumu kama unavyoona, ligi ilikuwa ngumu kwa sababu mpaka raundi ya mwisho ilikuwa hamna mtu ambaye anajua timu gani inashuka na timu gani inabaki. Leo ndo watu wamekuja kujua, yani raundi ya mwisho ndo watu wamejua kwamba timu ipi imeshuka ipi imebaki. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ligi yetu imekuwa ni ngumu na ni bora pia. Mabeki wamekuwa bora, si unaona kabisa hata magoli unaona watu jinsi walivyokuwa wanafunga moja, goli mbili zilikuwa ni chache sana, tatu kama hivyo ndo unavyoona mbili zimepatikana. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha mabeki kwamba wamekuwa bora, wamesikiliza walimu wao nini wanatakiwa kukifanya mbele ya mafuadi ambao wanaenda kukutana nao na wamefanikiwa. Mimi sijajua, ndo kwanza nasikia kwako. Mwenyewe nasikia tu kama wewe. Siwezi kukataa kwa sababu mimi ni mchezaji nafanya kazi. Popote mimi naenda kufanya kazi pale tu tutakapokuwa tumekubaliana kwenye swala la maslahi.
Lakini wapo pia wengine
Nimekwambia mimi popote ambapo natakiwa kwenda nitaenda, ili mradi tu tufikie pale ambapo mimi nahitaji kile ambacho naona hiki kinanifaa, kwama kwenye pesa, maslahi akiwa vizuri, ninachokihitaji wakinipa popote, yani mimi sichagui pa kwenda, iwe hata Mbeya City, iwe hata Geita, iwe hata Kagera, vile tu ambavyo mimi nahitaji wakinitimizia, basi mimi naenda.
Lakini kwa msimu ujao tukuone Kichuya ukiendelea kuwa ndani ya Namungo.
Yote yanawezekana.
Shukrani.
Asante.